Ni udukuzi wa magazeti ya Tanzania kupitia Toka Zamani TV. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Siku nzuri kabisa ya leo ya Jumatano ya tarehe 22 ya mwezi wa 9, na kukaribisha tena kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, sehemu ambayo tunakutana kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Mwananchi, ndilo gazeti ambalo tunakwenda kutazama namna nilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Lakini kubwa ni kukumbushe kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika abiria sasa kuita daladala kwa simu, abiria kufuatilia kuchagua magari mahali popote walipo, wadau waeleza faida changamoto za mfumo huo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika maiti yazuiwa MNH kwa deni la milioni 1.6. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi limeandika mkakati wa serikali kwa wamachinga watajwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika DC yaingilia kati ukatili aliyofanyiwa bodaboda. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18. Samia aeleza athari za mabadiliko tabia ya nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Manny Pacquiao anayeutaka urais kuokoa umasikini. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye limeandika Samia aunguruma Marekani, ataka nguvu ya pamoja kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kuepuka ukame. Bado hali si ya kuridhisha kwa nchi kama Tanzania, inaweza kuathiri kilimo, uvuvi na misitu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika waziri mkuu atangaza neema maji kila kijiji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika daraja la Selander kuanza kutumika Desemba. Habari katika ukurasa wa 4. Wadau wavutiwa mkakati vyuo vya VETA kila halmashauri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika Zanzibar kuja na mamlaka kamili ya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 16. Chongolo afunguka bilioni 33 sekta ya afya zitakavyookolewa. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini kishindo uwekezaji awamu ya 6, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni polisi 7 Songwe watimuliwa kazi, ni kwa kosa la kufukuza magendo hadi Malawi bila kibali cha IGP. Walikuwa na SMG 2, yadaiwa kitendo hicho kilihatarisha uhusiano wa nchi hizo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika Rais Samia aunguruma mkutano wa kimataifa. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yafundwa utoaji taarifa sahihi za corona kwa wanahabari. Habari katika ukurasa wa 4. CCM yatoa maelekezo kumaliza sintofahamu ununuzi wa mahindi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Upata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti la Majira. Na sasa tulitazame gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nipashe limeandika askofu akemea wanaopewa vyeo kwa kujipendekeza, agusia katiba mpya ulimwengu, aguna ubora wa elimu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe limeandika familia yapoteza ndugu 7 ndani ya siku 10. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Dr. Shein aongoza maziko ya Profesa Luhanga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe limeandika vyama vyalia wagombea wake udiwani kuenguliwa. Habari katika ukurasa wa 4. Chadema yadai polisi kuzingira ofisi kikao ndani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mbarawa ataka daraja la Wami kujengwa saa 24. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe limeandika Chadema yafanya utafiti kubaini kiini tatizo la machinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti la Nipashe michezo limeandika Simba yapewa mbinu kuwa mapema Jwaneng Galaxy. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika Rais Samia amedhamiria maji kila kijiji. Majaliwa amesema serikali inaendelea kutekeleza kampeni yake ya kumtoa mama ndoo kichwani. Aridhishwa na maendeleo mradi wa maji Kemondo Maruku. Mradi huo ni wa bilioni 15 utanufaisha wananchi 117,461 wa kata 5 za Bukoba. Wananchi watakiwa kuwa na subira wakati mradi huo ukitarajiwa kukamilika kwa wakati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Akagua ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Bukoba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika Mbarawa amtaka mkandarasi daraja la Wami kujenga usiku na mchana. Habari katika ukurasa wa 4. MV Victoria Tihama kufanyiwa ukarabati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yatoa bilioni 1.2 kusambaza maji Nzega. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Jamvi la Habari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutupie jicho habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Juma tunawapiga, aisoma Simba ikipigwa da, adai Jumamosi freshi, amtaja Chama. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika makocha waibua mapya ya Kanoti, wamtaja Luis na Konde. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika rekodi ya Yanga inavunjwa Jumamosi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Arsenal waambiwa vumilieni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili. EFL Cup leo Jumatano ni Arsenal versus Wimbledon, ni saa 3:45 usiku. Undani wa taarifa hii upo katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini pia Mwanaspoti limeandika kombe la ligi ni Manchester United versus West Ham. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani pia katika gazeti hili la Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kukata kiu ya michezo na burudani katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, tutazame sasa gazeti la Championi Jumatano ya leo. Kisa Yanga, Mo Gomez wakutana Fasta, Kariakoo Derby, Nabi afunguka atakavyomaliza Simba SC, Aucho Juma Mayele wapewa jukumu zito, Kanoti Kibu wakimbizwa hospitali. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika sababu Kaze kurudi Yanga za tajwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Champion limeandika ishu ya Morrison Cars yaibuka upya, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion Jumatano ya leo. Lakini pia Champion hapa linayo ratiba ya Carabao Cup, Arsenal vs Wimbledon, Chelsea na Aston Villa, Manchester United na West Ham. Hizi ni mechi ambazo zitakwenda kupigwa leo Jumatano katika kombe la Carabao EFL Cup. Na hivi ndivyo ambavyo ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion ulivyoandika siku hii ya leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 9. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina. Nikushukuru sana kwa kuendelea kutuchagua, lakini usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.